Hii ni Uhondo Online TV. Jukumu letu ni kuendelea kukujuza taarifa zinazojiri kutoka maeneo mbalimbali. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango tarehe 8 Machi mwaka 2022 ameshiriki jukwaa la uchumi la duniani kwa kanda ya Afrika lililofanyika kwa njia ya mtandao. Makamu wa Rais ameongoza majadiliano hayo yaliyoshirikisha viongozi mbalimbali wa serikali na sekta binafsi kutoka nchi za ukanda wa Afrika katika mada iliyojadili namna teknolojia inavyoweza kutumika katika kukuza biashara ndogondogo na za kati ili kuchangia uchumi kwa nchi za Afrika baada ya athari za Uviko 19.
The third strategy has been to really strengthen economic governance, particularly to fast-track implementation of what we call as a blueprint for regulatory reforms to improve the business environment. And this has entailed abolishing nuisance taxes. We have abolished almost 150 different taxes. It has involved streamlining the regulatory framework and mandates of the various regulatory authorities, business registration review, but as well as looking at how we can ease labor permits and immigration, hasten them, but also strengthening public-private sector dialogue through what we call as the Tanzania National Business Council arrangement, which is chaired by the president. The fourth strategy has been to continue implementation of mega infrastructural projects. We are doing a standard gauge railway across the country from east to west. We are doing a major hydropower project on one of our major rivers in southern Tanzania, which upon completion will produce 2,115 megawatts. We are doing major highways and bridges, airports. We are revamping the national airline. We are doing rural electrification. We are also investing in human capital, education, health itself, and water. And so, not without forgetting the ICT infrastructure as well.